Utabaki kuwa mwaka wa historia, mwaka ambao ulizua taharuki kubwa kwa wananchi wa Kenya, mwaka ambao utakumbukwa kuwa na rais wa kwanza nchini aliyeshika madaraka kwa saa 6 pekee baada ya jaribio lililopangwa kwa muda mrefu la kumtoa Rais Donald Arap Moi madarakani. Hii ni simulizi ya uasi, usaliti na uzalendo, simulizi ya mwaka wa 1982. Msimulizi wako si mwingine ni mimi Dabaso Sultan, na hii ni Maktaba Chini ya Zulia.
Maktaba Chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Tarehe 1 Agosti mwaka 1982, asubuhi ya Jumapili iliyoanza kwa utulivu iligeuka jinamizi lisilosahaulika kwa taifa la Kenya. Katika mji wa Nairobi, ambalo ndilo jiji kuu la Kenya, lilishtushwa na milio ya risasi, milipuko na ndege za kivita ambazo zilikatiza anga kwa kishindo. Sauti za watu waliokuwa wamechanganyikiwa, wengine wakikimbia ovyo, zilijaa mtaani. Ghafla redio ya Voice of Kenya, ambayo kila asubuhi ilikuwa na sauti za kawaida za watangazaji, ghafla ilibadilika.
This is the Voice of Kenya, Nairobi. Time now is 12 minutes past 6. You are hereby informed that everybody is requested to stay at home. There should be no movement in town. The government has now been taken over by the military until further notice. There should be no movement of persons or vehicles from one place to another. The police should now assume their role of civilian until further notice.
Sauti ya ajabu isiyo ya kawaida ilisikika ikitangaza mapinduzi ya kijeshi. Saa 12 alfajiri, wanajeshi waliokuwa wakiongozwa na Senior Private Ezekiel Ochuka na Sergeant Pancras Oteyo Okumu waliteka studio za VOK na kutangaza kuwa serikali ya Rais Daniel Arap Moi imeangushwa. Serikali mpya ya Baraza la Ukombozi wa Kenya imechukua hatamu. Walitangaza kwa sauti ya uhakika kwenye redio kwa Kiingereza pamoja na Kiswahili. Nani hasa alikuwa mamlakani? Je, hili lilikuwa kweli? Wananchi walijawa na hofu na kujiuliza maswali yasiyo na majibu. Mwezi mmoja kabla ya tukio hilo, Ochuka alikuwa amekutana na wanajeshi wachache waliomwamini kwenye uwanja wa mpira karibu na Umoja Estate. Katika mkutano huo wa usiku, aliwaeleza kuwa alikuwa ameungwa mkono na Uganda, Sudan na Tanzania. Aliwahadaa kuwa hata Urusi ilikuwa nyuma yake, ikiahidi kutuma meli ya kivita kuilinda serikali hiyo mpya iliyokuwa na mpango wa kufanya mapinduzi. Uongo huu ulitosha kuwavuta baadhi ya wanajeshi watiifu kwake walioamini kuwa walikuwa sehemu ya harakati kubwa ya ukombozi. Lakini haikuchukua muda, uongo huo uliporomoka kama jumba la karata. Ochuka, ambaye alikuwa na cheo cha chini kabisa jeshini, alijitangaza kuwa rais wa Kenya kwa saa 6 tu. Wakati huo huo, kikosi cha wanajeshi waliobaki waaminifu kwa serikali ya Moi kilijiandaa kwa mashambulizi ya kushtukiza. Mapigano makali yakazuka katikati ya jiji. Milio ya risasi, mabomu na ndege za kivita zikaweka hofu na mshtuko kwa wananchi wasio na hatia. Zaidi ya wanajeshi 100 na raia takriban 200 walipoteza maisha. Mitaa ya Nairobi ikageuka kuwa uwanja wa vita.
Maktaba Chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Ochuka alifanikiwa kutoroka hadi Tanzania, lakini hakudumu huko. Mwaka wa 1987 alikamatwa akaregeshwa Kenya na baadaye kuhukumiwa kifo kwa kosa la uhaini. Alinyongwa pamoja na wenzake waliopanga mapinduzi hayo na wengine wengi waliokuwa sehemu ya mpango huo.
Koti za kijeshi katika Lang'ata Barracks zilitoa hukumu hiyo kali. Hata baada ya redio kurudia kuwa nchi ya serikali ihalali na Rais Moi kuhutubia taifa, milio ya risasi iliendelea kusikika kwa saa kadhaa zaidi.
Mimi nikiwa amiri jeshi la jeshi ya majeshi yote yetu ya Kenya, nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi kwa muda mfupi iliyoletea wananchi wasiwasi mwingi, sasa imeangamizwa na jeshi letu la nchi kavu na polisi.
Hofu, mashaka na taharuki vilitawala kila kona.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.
Hiyo ndiyo historia ya mwaka 1982 ambayo Kenya haijawahi kusahau siku hiyo, siku ambayo taifa lilikaribia kutumbukia kwenye giza la mapinduzi. Mpaka leo kumbukumbu ya saa hizo sita, saa sita za mauti, bado zinaishi katika nyoyo za waliopona, walioshuhudia na waliopoteza wapendwa wao, na hazijasahaulika mpaka sasa. Msimulizi na mtunzi wa makala haya ni mimi Dabaso Sultan.
Maktaba chini ya Zulia na Dabaso Sultan.